Baada ya serikali kuwatambua wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga kwa kulipa kodi na vilevile kuwapa vitambulisho, hatimaye shirika la Umoja wa Machinga SHIUMA limeibuka na kuupongeza uamuzi huo. Akizungumza na MCL Matukio ofisini kwake, mwenyekiti wa SHIUMA Masanja Matondo amesema wito wao kwa serikali ni vitambulisho hivyo kutiwa nembo ya SHIUMA.
Swala la ulipunania la kitambulisho. Kitambulisho, mapendekezo tuliyowapendekeza wakati tuko ofisi ya waziri wa nchi, ofisi ya Rais Mheshimiwa Julius Simbachawene, tulichokiomba ni kwamba kitambulisho kiwe na nembo ya SHIUMA, ya shirika la Umoja wa Machinga, ndio nembo yao. Uweze ukaweka kitambulisho chenye nembo ya serikali. Nani hivyo machinga sasa hivi wana uongozi wao, wana taasisi yao, kwa hiyo waende na sera ya taasisi yao. Ndio malengo yetu tunayoomba serikali tuelewe kwa hilo.
Vilevile amebainisha kwamba SHIUMA pamoja na mikakati mingine imenuia kufungua ofisi katika kila mkoa ili kuhamasisha, kuboresha na kuinua shughuli za machinga Tanzania bara.
Napenda kuipongeza ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera kwa mapokezi makubwa aliyofanya kuwapokea viongozi wa shirika la Umoja wa Machinga baada ya kufika pale kwenda kuzindua tawi ya shirika la Umoja wa Machinga wakishirikiana na mkurugenzi wa halmashauri ya Bukoba pamoja na mkuu wa wilaya ya Bukoba mjini.
Katibu wa shirika hilo Venatus Anatori amesema machinga wote lazima wajiandikishe rasmi kabla ya mpango wa serikali kuanza kutoa vitambulisho hivyo.
Jinsi tulivyojipanga kulipokea hili swala kama shirika, sisi tumeonelea kwamba ni kwanza tuwatambue wamachinga wanaofanya biashara kila eneo, kila wilaya, kwamba tumewawekea fomu za kwanza kujiandikisha ili kuweza kutambulika kama wafanyabiashara ndogo ndogo. Katika fomu hizo ndio tutakapotoa yale mawazo ya ni nani tumpe kitambulisho. Hii itasaidia kuepukana kwamba wasije wakaingilia watu wengine ambao sio wamachinga.
Kwa upande wake, Jamaru Rashid, mfanyabiashara ndogo ndogo katika soko la Makoroboi jijini Mwanza, anatoa ufafanuzi kuhusiana na mustakabali wa biashara eneo hilo.
Biashara ina wastani. Sio mbaya zaidi wala sio nzuri zaidi, ni wastani. Tunamshukuru kwanza mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais alivyoongea swala la machinga tupewe vitambulisho na tupewe sehemu za kudumu. Machinga wa mndani Makoroboi walishangilia, walihamasika. Kwa hiyo tunawashukuru vile vile na viongozi wa SHIUMA waliopendekeza pendekezo hilo kwa kwenda Dodoma na kupeleka rai ya machinga kuwa na sehemu za uhakika.
Jonathan Musa, MCL Matukio, Mwanza.